Na mimi napenda kutumia fursa hii katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake nyingi ikiwemo neema ya amani. Tumesikia na tunaona katika baadhi ya mitandao ya kijamii kwamba kuna watu wanakusudia kufanya maandamano. Sisi kama Umoja wa Maimamu na Walimu wa Madrasa Tanzania UMATA tunasema hatuko tayari kuunga mkono mambo hayo, na vile vile tunawasihi Waislamu na wasiokuwa Waislamu tusiunge mkono maneno hayo mabaya ya baadhi ya watu wachache wanaoitakia mabaya nchi yetu. Kwa hiyo natoa wito ya kuwasihi Watanzania wenzangu Waislamu na hasa viongozi wa dini tujikite katika kuzungumza amani, tujikite katika kuhimiza amani na uzalendo katika nchi yetu, na sisi kamwe tusiwe chanzo cha kuvuruga amani hii.